Candy, how was it, guys?
It's Monday.
Very chill.
Before we talk about somebody who is dressed like they was going to visit their grandmother, who is just a cool grandmother and doesn't care how their grandchild visit them.
Ananga mambo mingi.
Yani,
Honestly, she doesn't though.
so unaona?
She doesn't.
Yeah. I think sasa umetupunguzia hapo. Umeanza kutuweka level moja na shosho yako na hata hatujazeeka. I think it's very unfortunate though.
She doesn't, honestly. Why? Now that means she's really hip. Like, I can pull up in some biker shorts and yeah, she's
You know, we are talking about you.
Nasema
just chill.
We have never even seen biker shorts here in this studio.
biker short ni ile za kuendesha bike.
Hizi wasichana wamerudi kuzivaa, bro.
Biker shorts.
Za black nini?
No, kuna difference ya biker na biker shorts.
Wale tunajua biker, unajua si tulitoa watu biker.
Mbaya.
Ile iko na zipu kumbele.
Ni yani ni kama kinyesa oriji.
Bike iko na hadi kifungo.
Piga kinyesa ingine
Yes, biker iko na the zip at the front.
na tumifuko, zingine zilikuwa mpaka na tumifuko.
Nilikuwa nasikia nitoa kuficha kondeche.
Yes, those are bikers.
Sasa msupa na ficha kwa hapana, ndo kuficha hiyo ni kafangwe ya wasichana.
Uto tumfuko.
What?
Oh, hakuna kitu inaweza toka hapo.
Wewe hujui kafangwe?
No.
Unaona kwa jeans.
Mm.
Unaona kama mfuko kadogo kanakuwa hapa, hiyo inaitwa kafagwe.
Kadogo. Mm.
Juu hata ukinyongwa
Unajua inamaanisha nini?
pesa yako iko kafangwe.
Afadhali mniue.
Lakini hiyo haitoki, iko kwako kama mfuko.
Really?
Sasa umesunda hiyo maziwa hapo.
Yo. Really?
Umetoa na biker?
No, I think actually tomorrow I think there's an email which will be coming to this show, especially on matters of dressing,
Yeah. Mm-hmm. Oh God, no.
Yes.
because the participants of this show needs to have an image which is goes hand in hand with the vision of our radio station and brand.
Matters dress code. Yeah. Yeah. And we cannot allow anyone treating our image as if it is just nothing.
Fathom, yes, yeah, yes, yeah.
Wait for the day I pull up in pajamas.
Yeah.
You won't believe it.
Mtu yangu George, piga huyu mtu picha leo. We are posting her so that our audience can be the judge. So we will try you in the court of public opinion.
Listen, I'm looking hip.
Yes.
You can't tell me nothing.
Then tulete hapa. I don't think no, you need to act also for our excitement.
You can't tell me nothing. Facts.
Yes.
Jemo is used to hoodies. Akivaliwa na msupa inavaliwa ikiwa solo. Unajua ile hoodie ni large lakini ni fashion. Imepigwa na sneaker.
Ndio hiyo. Hata akifika na ile hoodie yangu iko ndio hiyo hapo.
What? Wait, with sneakers, like a plain hoodie without anything on and sneakers.
Ndio hiyo. Yes.
Yo, that is wild.
Bora hoodie ni large.
Na sneakers ni safi.
Ile imefika hapa. Na sneaker, isikuwe sneaker pia.
Haijaona sabuni.
Kuna sneaker zingine unaambia mtu toa kiatu.
Si Jordans, ulikuja tena upiga Jordans. Kuna ma Jordans.
Kuna muri fulani jo siku ingine alipull up na msupa fulani.
Mm-hmm.
Unajua unaweza tell tu na kiatu ya mtu venye inakaa.
Yeah.
Hiyo sneaker hiyo msupa ilikuwa inakaa ni kama ametoka kuhike.
What do you mean?
Tukaambia huyo mjamaa, lakini umetoa wapi mtu?
Ngumu.
Ulimwambia hapo huko na kibarua.
No, honestly though, why would you be walking around with dirty shoes?
Yeah. Yes, lakini tunafurahianga sana mkivaa nini hizo hoodie kwa nyumba nini, t-shirts.
Kuna wasee
Yes, women are actually easy people when they know you.
Yeah.
They can actually live naked in your house for weeks.
True. Facts. Facts. Mm.
Unanisema kuna mtu ameona mtu wake akiwa ndethe more hours kuliko zile masaa amemuona na nguo.
Mm.
Yes, yes. When they become easy, oh my God, they are more, they are nastier.
Everything is smooth. Exactly.
Yeah.
Yes, kuna mbato nina vinyango, I don't know, they start.
It's
Yeah, free.
Yes.
activated till you do something dumb.
Ni hiyo kitu hapo mnafikanga aje? Sasa mnafeel yani hapa ndio hivi, yani naweza tembea ni kama Garden of Eden yani.
It's just the level of comfortability that you give me.
Yeah. And sense of security, right?
Not even sense of security. If you just make me feel comfortable.
You cannot be comfortable where there's no security.
No, no, no.
No, let's agree on that. Unless you are the one providing the insecurity.
Yeah, kama
But you cannot be comfortable when there's no security.
Jevo, please. Okay.
No, but do we agree on that?
Yes, but think about it this way. Let's say we're living in the most secure place on this planet.
There is what? You already said there is security.
What do you mean there's what? Yes, let's imagine we're living in the most secure place in this planet.
Yeah.
But when I come to your house, it's not hospitable.
Yeah.
I just feel like,
Yes, there is that.
you're treating me like as if I've come to a lodging. Boss, yeah.
Oh, you mnuka uko lojo.
Yeah, you can know. Like the minute you've walked in, hata upewi maji ya kukunywa, you're taken straight to the bedroom. Yeah.
Na
Mumepitia mengi.
We, we've seen things.
Lakini hiyo ya bedroom inakuanga nikikuita, nimekuita sababu ya sababu moja.
With a purpose. No, but at least nidanganye.
Na ni venye nasikia.
Nidanganye hata juice, water, soda, lie to me.
Na hiyo inakuanga ni kale kanini.
So, kwa hivyo ni sawa ukikunywia juice bedroom.
No.
Anasema unajua ni gani? Ni ile yani pale sasa unakuwa receptionist, akiingia na unamhug nini, unamwambia karibu, unaenda pale fridge unatoka juice unampatia, akipiga nini mbili unamwambia buka hivi nikushow.
Have a seat. Do you want some more? Yay!
Kama nikuonyesha.
No, not even that. Like, just let it.
Kuja uongee na mdosi.
No, just let it be organic.
Akofuli sasa.
Like, listen, it could even happen there as I'm having my juice or whatever, but
Si kila mtu ako na self control. Kuna mahali swala itafika aseme enough is enough.
na ni sawa.
Ndio huyu mwambie tuende, mambo ingine
Na ni
Si
mtafanya.
sawa, and it's perfectly fine.
umeniambia anakuja, mtaongea baadaye.
No, it's perfectly fine.
Kwanza hawa watu wa umekuja kunipatia, but you want us first to talk.
What are we talking about?
Let me tell you something. Wacha nikwambie.
Jemo, lazima tuongee.
Tunaongea
But listen, but listen.
Even if tutafanya utabiri wa hali ya hewa, we will talk.
But wacha nikwambie, but wacha nikwambie. That is, and I'm telling you, and I think I'm talking on behalf of very many men, we might pretend to listen, but we don't care.
Najoski, I know.
Yeah.
Hata unaweza niambia mko na shida, mama yako sijui nini, I am not concentrating.
I know.
Lakini kama ungenitoa tu wacho, nikuwe niko sawa, I will listen to you for
Alafu ni hivyo.
Nah.
Vizuri.
Nah.
now I will have solution.
Mm-mm.
Hii ingine ni pressure.
Na ni sawa. Imagine it's okay.
Mbaya. Unajua hata joke unacheka haraka umalize kucheka.
Yeah.
We move on to the next.
Next.
Yeah.
Next phase.
Tutamaliza lini? When is the press conference?
When is level 2, bro?
Yeah, hii press conference inatoka.
No. But in all honesty though,
No, please. I think
hospitality is everything. Even if it's fake. That's what I'm saying. Even if it's fake, it's needed.
hospitality you will get. But sometimes understand, I can be hospitable.
But sir, kama ni fake, very short.
Ufike nikwambie, I know we can warm food, we can eat, but can I eat you first? It's also a request.
Yeah.
Unajua unaweza
Bars. Bars.
Chakula ni yetu.
Yes. There are a lot of things here I've bought for you.
For you.
But kindly
Kwanza shughulikia huyu.
Nishughulikie kwanza.
let me eat you, then we kila kitu iendelee.
Then we can eat everything else.
And I think yeah.
I can't. I honestly can't.
No. Unajua mambo ni kujiongea.
No, but if I'm being honest, Jemo, the hospitality the minute I walk in, that's actually what determines how proper I'll put it down.
Of course we understand that.
If the hospitality from the get-go is tough, oh, trust me, bro. Bro.
Ni kwanza unipatie alafu nikuulize, what were you
Bro. But then
Unajua Cliff,
saying?
ulikula.
unajua kwanza hakuna mistake ya and I know what Maria is talking about.
What?
Mtu amekuja na alikuwa ameamua atakugeish. Alafu ublande tu technically, mazee change mind.
Sasa hapo ndio
Wacha
Not even,
nasemanga.
nikwambie ile hitilafu
hata, not even to change mind. Nakupea tu na nooks. Ile, like, even you just know hii ni juu.
sasa hapana ya Nux, mimi na hiyo sitakangi ya Nux. The moment kwanza niko na ka test kamoja. Ndasikia venye roreme inaenda nijue
Yeah, okay.
Kama unanipea
huyu mtu wa
It's not doing well.
unipee na roho safi.
waja mambo ya kuweka vikwazo. Unanitolea ka road block nusu aje? Simutoe nipite bana.
Ati nisipite mbio. Wewe wacha bwana.
Unaona pale polisi wanatoa ka road block hivi wakirudisha.
Uh-uh.
Unafunga mfereji nusu.
Yes.
Imwage kama maji kadogo.
Oh, it's still going to help you, won't it?
Hapana.
Hapana.
No, is it still not getting the hata
Hapana.
No, no, no.
nikitoa roadblock nusu, si bado umepita?
No. Ako ka usaidizi wale watu tunajielewa, we don't want. Na wewe utakuwa marked person.
Yeah.
Unajua upeanangi roho safi wewe.
No, if you're not hospitable from the get-go, why should I give you like a good Samaritan? I'm not doing that.
Wewe hujui hiyo kujitolea mara mingi. Unajua, let me tell you something.
Oh,
Maria, you know, you need to listen to some of us, eh?
okay.
Because we are the rewarders.
Sawa, master, teach me.
Yes, and I'm going to teach you. Sometimes we reward just a person with a good heart. Na hata mtu anaweza kupatia na ujue huyo mtu si roho safi. And I'm telling you, the benefits go to the person with a good heart. Ni mimi, nisikize tu.
Yes.
Na ni mimi nakuambia, na unisikize because nakuambia mambo ya ukweli.
It narrows down to a good heart.
Yes, because watu wengi wana invest kwa mtu wana trust. When it's become voluntary, Unajua unaweza ni obtain uniitishe ngiri mbao nikupatie.
True.
Lakini shajua wewe ni obtainer.
Yeah.
Kuna mtu mwingine nitaenda tufurahie tuchangamke. Niseme tu acha nimpatie.
Wakusuke.
Anisuki hata.
Mm.
Nitoe hata chwani nimpige nimwambie jo, wewe ndio ufanye mambo yako moja mbili.
Mm.
Unaona? So hiyo kitu ya mambo ya Rosa everybody knows because you know you can feel it.
That's true.
And I can tell you it put blocks to so many people. Ni kama hata wewe mtu pia akuja kuchangamkia usikie huyo mtu amenichangamkia kimadharau. Si ukweli?
Mm.
Because even you chicks can tell.
That's true. Yeah.
Yeah, hii ni
Si ndio?
Yeah.
madharau hii.
Ile style Charlie amekula kimadharau.
Yeah.
Will you have an affinity towards that person?
Never. Never.
It's the same thing.
Yeah.
So hata unaweza kuwa uko na repeat lakini mtu anajua lakini huyu mtu
No. Yeah, ni vile tu.
haina noma. Wacha ni set tu na saa hii nikitafuta.
For business purposes.
Yes.
Hii ni yako swale, si yangu.
Yeah. Hii ni yako.
Tumalizane. Wacha tukule kwa kibanda leo. Ni sawa.
Really?
Yeah.
Kesho tutapika.
Ni ukweli.
Well, I can agree.
Yeah.
I can agree.
Because there is the worst thing is when someone gives you an attitude from nowhere. I feel people should not do that.
Yeah. No, but when you say from nowhere, though, do you really think it's from nowhere?
You see, kuna mafala, wacha niwaite mafala.
Mm-hmm.
Umenitembelea kwangu.
Mm-hmm.
Kuna kitu umekuja haijakubamba.
Mm-hmm.
Mimi sijui hiyo kitu ni nini.
Yeah.
Niambie.
Because in the first place, kama nilikuwa na kuhost, siwezi taka kufanya kitu ya kukukatia.
True.
True or not?
True.
Because I am hosting somebody who is visiting me, I want us to have a good time.
Have a good time. Yeah.
So if you have come na kuna kitu imekuudhi na hausemi.
Mm.
Hauna ka udhi detector.
Eh? This thing of telling people ati when, by the way, kama uko na mtu yako, hii mambo ya kumwambia ati wewe ni mtu mzima, you know what you've done.
Do the detector.
Stop it.
What?
Just tell someone, yep, we by the way umefanya hivi na hivi na ni ujinga.
Mm, yeah, just communicate. True. True.
Sasa muongee from that point.
Yeah.
So umekuja umekatika ama nimekukatia, niambie by the way, turekebishe.
Mm, true.
Unaona? Ndio pia unijue mimi pia nikikatika. Unajua mara mingi hata mjuangi mtu ubevaje.
Amejam, true.
Kama amejam.
Because sasa mtu amejam lakini ana pretend juu kuna kitu anataka kutoka kwako.
True.
So huyu mtu pia hata kuonyesha true feelings zake.
That's true.
You will never identify what kind of person they are.
Mm. That's
Inaweza kuwa
Yeah, because they
very true.
kipindi ingine noma.
are submitting to what they are getting.
Yeah.
So ukimkatia anasema hii pole baby.
Haina shida.
So yeye asemi ile kitu imekukatia, because mimi ukinikatia ndakwambia hata kama unanipeaga nakwambia yeye wacha bana, uko na ufala.
We una
Hiyo ni ujinga uko nayo.
Usifanye hivyo.
Usiletee hiyo ujinga juu unanipeaga. Unajua? Tafadhali. No.
Jemo, seriously.
No. You know, unajua kuna mtu anaweza kuletea ujinga juu anakupeanga.
Juu anakupea, ni kweli, ni kweli.
Mm.
Na unajua hiyo ujinga ni juu unanipeaga na unajua natakaga. So usiletee upuzi.
That's true.
Kaa nayo.
That's true.
Kwani shida iko wapi?
Si ulikuwa nayo?
Si ni yako.
Bas. Sihitaji.
Kaa nayo.
Si ukinipatia ulikuwa umepatia mtu mwingine.
Bas.
So ni nini unanifanyia ni kama no.
Ikae tu.
Wewe ndio wa kwanza umepeana.
No. Stop bana.
Ah, come on, guys.
No, I'm serious.
Come on.
So because there are people, the reason why I'm saying that is because there are people who are worshiping sex or their sexual partners.
Mm. True.
So unajipata mazee uko kwa toxicity ingine because you cannot pinpoint
True.
Juu tu
something ndio ile kitu
You can't speak.
unapeangwa.
unapeana.
No, and not even worshipping sex per se.
Hey.
I feel like right now in this generation and time we are in, men are worshipping sex, women are worshipping money. So you'll take whatever nonsense that comes your way because, yeah, you're trying to benefit something at the end of it all.
Kuna chuo, kuna mukuchu.
Lakini I think the best thing also ni unafaa kujua ma actors.
Think about it.
Unajua unafaa kujua hata kama wewe ni boys ukiwa na dem, ngoja nikwambie ma actors kuna njia mingi sana za kuwajua.
Jemo. Mm-hmm.
Hata kwa mboka, ukiwa mdosi lazima ujue ule mtu umeandikia mshahara na mwenye anapiga mboka.
Si ndio? Na wa passion. You will know.
Kuna
We always know the salaried guys and the salaried and passionate guys. Wadosi wanajua.
You will know, yeah.
It's clear as day and night.
You understand?
Interesting. Mm-hmm.
It's the same thing. Hata kwa mchezo Utajua mchezo ya kulipia na mchezo ya passion.
But true.
Yeah. Same way you cannot confuse a casual laborer and a permanent employee.
Yeah.
Yeah. Huyu ni amalize waende, mumalizane.
Watu wa consultants pia wako, contractors wale wanapeangwa kazi ikikuja na inaweza kuwa ni for a series of months.
True. That's true. Whatever. Exactly. That's very true.
You understand?
That's very true.
But don't confuse. Njua ndio hata kama mahali unanunuanga unajua here I buy.
I buy and I know I buy
Mm.
Yeah.
and I'm okay.
What?
Yeah.
Yeah.
Najuanga hapa ni lipa mdogo mdogo.
Yeah. Kuna mahali ingine unajua hapa ni semi buy. Semi buy ni kuna element ya kubuy lakini discounts ni kubwa. Kuna zile
Hiyo
kuna kapassion kidogo kanaonekana.
Buy at 90% free.
No, hata wanaweza kupatia 50% off.
hiyo ni
Okay.
there is a terminology for such guys. Kama venye watu wa Saudi wanabaingi, wa Qatar walikuwa wanabai kitu bei fulani na mtu mwingine hawezi buy.
Mm.
There is a name.
Which one?
I can't remember, lakini nitakumbuka.
Yes. So unaona kuna semi buy.
Mm-hmm.
Alafu kuna roho safi.
Mm.
Ile unajua huyu mtu by the end ni roho safi. So any benefits even they get from you, they are also roho safi.
Mm. True.
Because it's not transactional.
Yes. Yeah.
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 Na kuna mwenye ni cost. Huyo hataki profits.
What?
Lipa Uber nikuje nikupee unirudishe. Sasa ni chakula tu utanunua. Ni cost tu.
Hiyo unapewa at cost pekee. Kama alitumia dhao, afike nyumbani na dhao, you reimburse.
You must.
Hata ongezea kitu.
Sasa huyo ni bado ako kwa hii group ya roho safi.
My God.
Huyo ni roho safi.
Because ni mtu anajitolea hata kukuja.
Enyewe. Enyewe.
Kwanza ukiona mtu hawezi jitolea kukuja, that is, hiyo ni tactic, huo ni where you are a customer.
Ogopa.
Because you must finance
Yes.
Mm.
the whole arrangement.
Yeah.
That's true.
Yeah. Unajua siku hizi pesa haitishwi indirectly.
Inaitishwaje?
Kuna tactics. Unaweza ona hata mtu umemuita kuje, nywele inakaa ni kama ametoka kwa kichaka fulani.
Uone.
Alafu anakupatia there is a wrong message.
So wewe ndio utahakikisha hiyo raundi ya kwanza by the time inaisha useme na by the way barabara ya kutoka Kipsanui mpaka hii inapitia hapa itaisha.
Kutoka
Oh my God.
itatengenezwa. Also, it's a great opportunity for you to campaign.
By the way, And why?
Ai, sasa unajua sinakwambia there are so many things.
Mm-hmm.
Yes, so there are tactics of identifying somebody. There are people who will visit you and they have to go back with an allowance.
Mm-hmm. Mm-hmm.
If you fail to give them an allowance, I don't think you will see them again.
Yeah, true.
Kama anaenda rally anapigwa punch.
Na anasikia kuna ingine watu wanaenda wanapigwa dhao mbili, ataenda rally gani?
Na naenda. Ataenda huko. True. True. Ya thao mbili. That, no, truth is truth.
So inauzwa sana na wanunuzi pia ni we.
Wengi.
Yeah.
Na kuna pia pro bono, big shout out. Watu wa pro bono.
Hao na wanabarikiwa mbaya.
Kuna ile roho safi by the way Maria. Kuna mtu mnaonananga hivi anataka tu akupee tu. Na wewe unataka tu akupee. Na wewe unataka tu umpee pia.
It's become,
Na hakuna ati hakuna mambo mingi.
it's called a mutually beneficial what? Agreement. You can Google.
Yeah.
Huh?
Hivyo tu.
Kuna watu roho safi. Not that they are giving random people, but that one person they are giving is an act of kindness.
Mm-hmm.
And also the person who is also receiving is also doing a very good act of kindness.
Na huwezi kosea huyo mtu by the way.
Lakini watu wenye wamekuja ni kama wanaingia na conditions kama IMF na World Bank wakipeana loan.
Zile registration ziko hapo.
Kwanza unajua kuna wenye anakupatia na loan.
What do you mean alone?
No, somebody gives you, but they tell you by the way utanibuyia nini fulani, eh? So even if you don't have money, they write somewhere that a time will come when you'll have to buy.
Yeah.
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 Yeah, so huo ni mtu anakupatia na loan. Anajua saa hii hauko sawa, lakini ukikuwa sawa
Yo. But we shall revisit.
Yeah.
hiyo iPhone utanunua nyanga huyu.
Lazima.
Na kuna sasa wale wa kukuja na kalist kenyewe.
Yo. Wait, people are pulling up with lists. Tell me more.
Ai. Ai.
Ai, unachagua item ile kitu
Ah, 2023, we are revolutionizing.
ile
Nakwambia utachukua TV, hii Vitron ni wewe utanunua ama utanunua Hisense microwave. Chagua.
Chagua moja.
We are revolutionizing 2023. Hashtag.
Sasa
I'm changing the tactic. Hakuna roho safi imeisha.
cha muhimu tu ni uangukie za yenye kalista kajaenda sana. Ukipata items zimeishaisha pia tena ujue.
My investor now wameweka
Wengi.
Watu waliwekelea hiyo biashara kitambo.
washing machine zime sasa hata huna kitu significant.
Yo.
Unajua pasi is not significant.
At all. Blender, sijui kettle.
Yeah, you need to buy items.
What? Something of significance.
Sasa ndio hiyo.
Na ni wewe ulituambia hapo mchana ukatuambia kuna jamaa majamaa wawili walipatana, sahii ni investors na walipatana wakiwa strangers.
Yes, walipatana pale kwa there is a very kwa bed sitter ya mtu wakataka kupigana.
Kwa bed sitter.
Sasa wakitaka kupigana, let me read this thing, yeah? So the guy who said, "I took a loan to furnish a house for a female workmate I was dating. One day I found a man in the house. Kumbe he was the one paying rent. He also realized I was the one who had furnished the house." Those are called, hiyo unajua zinaitwa nini? JV.
Joint. Hapa, hiyo ni OJV.
It's called JV, bro. In business world, they are joint ventures.
Oh.
Yeah, joint ventures.
Yeah.
Where you take a product, you take one, kama tuseme ni kitu ya construction mahali. Mimi nasema I'll bear the cost of land na wewe utabear the cost of construction. We inaitwa JV.
Okay.
Oh, it is the opposite of sole proprietorship.
Yes, it was a joint venture.
Hey, watu wa business studies na wacheki.
Yes. So watu wengi sana town by the way wako kwa JV na wajui. Tawaambia how.
Ni shares.
Yes. So he realized we didn't fight. Instead, we resolved to kick out the lady out of our house, which is ni ukweli. With a few belongings, later we decided to convert it into an Airbnb, and that is our business partnership with a stranger I could afford started. So wameendelea hivyo na wametengeneza vitu mingi. Na anasema sahi, with much more money than I had then, I can no longer use money to please women. And I think people needs to know that.
It's not sustainable
You see campaigns, let me tell you about something about campaigns. You can have two candidates who are seeking for presidency.
for presidency.
One uses a lot of money. People eat their money, but they don't vote for them. The other ones use moderate amount of money and win the presidency.
Yeah.
So wewe kama mwanaume unafaa kuwa kujua money is a facilitator of your ideas.
True.
Money should not be your primary idea.
Yeah.
So most men wakiapproach madem, do unataka do
Ni primary.
Yeah, you have money, babe.
ikuongelelee.
I can do anything for you.
Mzee hajaiongelelea mtu.
True.
Money should support your ideas.
Yeah.
What is your idea today with the woman? I want to take her for a date. So money supports the idea that you have.
Facilitates the date.
Yes. Ama hata idea inaweza kuwa, by the way, nataka huyu mtu anipe. Hiyo ndio end goal.
Bas.
So how does money now come through here?
Yes, how do you invest as a smart?
You will buy airtime and call that person.
Yes. Yes.
You will finance maybe their transport ama uempower nini, na mtu atashiba na
Yeah.
Empower.
Yeah.
atafika, utafika na umwambie venye ulikuwa unataka kumwambia, umuuzie sera.
Yes. Akitaka kuchukua proposal yako, then mambo iendelee.
Sawa.
Yeah.
Then people should stop confusing between a campaigning and funding projects.
True.
There's no government that fund projects when it's not elected by the people.
Very true.
Hata sija mkinichagua.
Yes, nita. Unanielewa?
True.
Pesa yenye unatumia ndio mtu akukubali is only purely campaign money. Mtu akikubali matakwa yako, then you can start thinking of which promises to fulfill and other new projects that you can do.
Yeah.
Yeah.
That is the stage ukiwa ndani ya serikali kabisa ndio unafikiria, wacha let me buy this person a phone.
Let me do this.
They need a nice phone to take nice photos to send to me.
Yeah.
I am not buying somebody a nice phone to take photos to send somebody else.
Yeah, to take pictures to others. That's true.
No, they take nice photos, send to me.
Yeah.
Yeah.
You see, unanielewa?
Yeah.
Yeah.
That's true.
This is a stage where you say, let me buy this person a car so that when I want to see them, they can come,
They can just pull up.
Hakuna mambo mingi.
they can own up with the car na wasisumbuke sana.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Unasikia? Can you do that at the campaign level?
Of course not.
No, you can't.
Mbona mnafanya hizo vitu?
Kuna wanasiasa wanatumia pesa mingi sana kampeni.
Na wanapoteza vitu.
Budgets na wanaanguka.
Overachievers.
Alafu wanaingia tena.
Overachievers, but we love them anyway.
Jamaa alianguka akiwa akisimama MP.
We love them. Those are the ones we love.
Projects, then differentiate between long-term project and short-term projects.
Project.
Projects.
Short-term projects, definitely small budgets.
Yes.
Okay?
Hapa na pale nini?
Umeingia huko kwa power, you can buy someone a pair of shoe, a dress.
Yes.
You can facilitate
That's a short term.
Nywele ndogo ndogo, yeah.
their salon, miscellaneous. Sawa?
Yeah.
Serikali ikikuwa kuwa, you can plan about middle term projects.
Projects. Yeah,
Now that's the level where you start buying phones.
True.
yeah, hizo ni middle term.
Because you understand, middle term. No, I'm serious. Then kuna long term.
Hiyo ni nyumba.
When now you start giving people titles to the land, nini hivyo vitu. Hata huyo mtu hata leo nini kafanyika, ako na watoto wako kama watano wakupatia hizo vitu.
That's true.
So but why are you doing all these other things before?
Overachievers.
Unapatana na mtu hata hajasema ni wako, unataka ununue Kenya na simu. Hiyo simu si.
And what's the problem? And what's the problem?
Eh?
Babes, the competition is stiff. Be unique.
Uniqueness is not spending. Guys, I'm telling you, uniqueness is how.
Pelekea madhe hiyo simu.
Mm-mm.
Yeah?
Afadhali pelekea madhe.
Everybody's in the DMs, babes. Buy the phone. Be unique.
Madhe hata kuacha.
Be unique.
Eh?
Mm.
Mzee inapiga mapicha huko wapi wapi.
Unaona mastori na ni picha na simu yako.
Unajua ni hiyo simu yako bro.
And that's it. What do you mean ile simu yako? What you give it to me, that's my phone.
Eh?
Ile simu yako.
No.
That's why I'm saying, usikia kama uko kwa serikali, simu ni yako.
Aya, kuja to share basi.
That's why I cannot give you the phone until you're in the government.
What?
Na unasikia venye Maria unaongea?
The government only gives ministers cars when they are ministers.
Yeah, not when they are campaigning or being vetted.
Yes. No. Yeah. When you become a minister, you get car, security, building, all these things.
That's when you unapewa grant. Yeah. And that's why we were calling up to the government to start taxing gifts.
Yeah. Given, yeah.
Unasikia unasema ni simu yako.
Yeah, it's mine.
Yeah.
Have you paid tax for that gift?
No, it's mine.
Is revenue. Umetoa wapi 180,000?
Umetoa wapi? Eh.
Immediately, papa.
Umeokota wapi?
Umeokota wapi? Tax. Unapewa gift alafu kabla uchukue hiyo iPhone yako,
Lipia duty.
Hakuna.
unaenda na 35K unalipa.
Hakuna. Hakuna. It's a gift for a reason.
Munaweza pata shida.
Nasikia nilimnunulia simu lakini anajilipia tax.
It's a gift for a reason.
Haijakuwa cleared.
Wenye sasa wamezidiwa, utanunua simu na ulipe. Let it be very costly to gift someone.
Yeah. So that when nimekuambia, unajua hii pesa inatumika kwa kampeni ndio mnafurahia sana.
You guys are dragging it.
Unajua ukiona club mzee imejaa, pesa ya kampeni 70%.
Facts.
Na hizo ni budgets.
Yeah, 70% campaigns.
Facts. Facts.
Yes. For people who never win seats or it become very painful for them.
Big fact. Mm.
Do you know how painful it is to lose a campaign after allocating budgets to it?
Yeah. Na watu wanakuambia mondo no wangoko, uliona huyu jamaa wa Nyeri?
Na watu wanakula pesa huko katikati.
What do you mean?
Na hawakuchagui.
Watu wanasema mtu ni Maria, Maria, Maria.
Mm?
Alafu unawekelea, alafu unasikia kura zikihesabiwa, unasikia kuna Jonte fulani anatajwa ndio amekuwa akikula mali na hatoangi hata kitu.
Una band.
Anataningia hapo na konyagi mzee na anaipiga.
But I've been telling you guys, the minute, like, women vibe with what you present first. So the minute you step up to me and you're telling me the way uko na fulus, you can, let me, let me.
Italambwa.
Hivo hivo ndo tutasonga na wewe. Trust me. I will let you and you must and you will.
Fulus.
Mimi I finance my vibe, the vibe that I want. Kuna kitu wanaume hawajui, that pia hawa watu wanatutakanga.
Not all the time.
No, wait.
I'm saying generally, women also want men. That's why when I want you and you are wanting a man, you utakubali.
Yes and no.
No, let me finish. You see, you cannot say that the women never want men. It is men who just want women.
Yeah.
Ati ya.
No.
No, like I'm agreeing with his point.
Sikiza kenye nasema.
Oh.
That's what I'm on generally. So a man should also know that also you are a prize also.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
I get you.
You see, there is a difference between begging to get a job and going to sell a value proposition
And value. Yes.
True.
to a company.
Yes.
Yeah.
Okay? You hire me based on the skills I'm bringing on the table and the value I'll add to your company.
That's true. To your company. True.
Na kuna hii ingine umesema mazee jo, wewe nitafutie tu kitu tu yote nitafa.
Nafanya.
Ndafanya.
Those are two
Hao ni watu wawili tofauti. Any job, we nitafutie tu kitu. Na kwenda kwa kampuni nasema I want to do 1 2 3.
Yeah. Yes. You know, even if you are asking for a cleaning job, you should come and tell mazee wacheni niwaambie ndakuwa nafanya hivi kitchen yenu.
Nataka ya kitchen.
Hey. You understand? You align towards with the vision of these people.
Yeah. True.
That's why the first job of a man before ukatie mtu, elewa huyu mtu unataka kwenda wapi. Then now you can plan what can you spend when you are ukitengeneza manifesto yako na pitch yako to align to the vision of this person.
Yeah. Yeah.
But wewe, that's why unaona watu wengi wanakuja kusema, oh, niko na do, niko na do, because you think whatever vision Maria has will be financed by money. Probably it's not true or not.
True.
But kama ungekaa ungejua huyu ni mtu aina gani, ni nini, ni nini, nini.
Anataka.
Ukishajua mzee, campaign hata unaweza fanya campaign ya siku 2.
True.
Uingie kwa kiti.
Hata 1 hour.
Yeah.
No, forget.
Unaweza pata na huo mtu umwambie sasa fanya hivi wewe sasa ni demu yangu, yeah?
Yeah.
Dude, that is so invasive.
Bro, starting now.
Yeah. You have a new job.
Ah, come on.
Ama unataka kuanza kesho?
Yes. Na unamwambia na hakuna probation. You are a permanent. No, I'm just saying.
That is it. Yeah.
It's just an illustration. Because you will know how to package now and you know how much can you spend.
That's true.
But when you spend blindly kufurahisha Wakenya,
Yeah.
Yeah, you'll be very surprised.
Hawatakuvutia noma.
True.
wataanza kusema huyu ni kama ako na pesa ya kuimba anataka tumalize malize.
Ukweli na kweli tutakusaidia kumaliza hizo pesa. I promise you. We will help you.
Yes.
Hivyo ndio wanakuanga wakiiba.
Si ndio? Yeah.
Well,
Yeah, so ndio hiyo. So if hauna hiyo knowledge, that's why mzee lazima all your money you'll use.
true.
Yes. Na unajua kuna watu huku they are very good businessmen, strategist, lakini ikifika kwa
But
Ikifika ni hapo.
strategy ya kuomba hii kitu,
Haiko.
outside.
oh, afadhali hata hiyo pesa wangekuwa wanapeleka children's home, ingekuwa ina empower millions and millions.
Oh,
Na watu wanafaa wafungue hata chuo. Chuo ya kuomba.
Watu wafunzwe.
Hakuna kole.
Yeah.
You do have very many students. Strategy.
Kuna watu mpaka wanaikula sare ya watu wengi, si ya mtu mmoja.
yeah. Hapa sometimes
Na ni kuelewa tu kuomba.
I told you. Yeah.
Wanajua soko.
Understand the market.
Yeah. And minimize your cost.
Yes.
Bas.
To make profits, to
Yeah.
Exactly.
maximize profits.
Sasa hii ni mambo gani huyu? Surely.
Hivyo ndio watu watashikwa ma off guard.
Hivyo ndio Yesu atarudi.
Ma off guard na hizo ma test kit za DNA za mtaani.
Hivyo tu. Are they legit though?
Gani?
Sijasoma about hizo manini.
The DNA tests for 800 bob. You've not seen them?
Watu ni poa wazitumie kidogo.
Wewe
Ah, we.
kwanza tupatie kwanza government i prepare.
Ni self test. Is it a self test kit?
Yes.
Home, yes, home self-test, yeah.
Yes.
Acha watu wazitumie.
For DNA.
By the way, that it's good they be made accessible.
True.
You know, unajua unaweza lala ukiwa kiongozi, uamuke ukiwa minority.
Hapana.
Familia iko na watu watano, ukiamuka upate
Na si wako.
We si wa hiyo familia.
The government has been overthrown.
wewe si wa hiyo familia, unafaa uhame. And then you just move and then
It's true.
Hakuna watu.
go and start life.
What can you do?
Yeah.
But after a lot of civic education on how to react to the results of the kit.
No, no, no.
Come on.
Auambiwe ni possible iko na era.
Yeah, yes.
Unajua kuna vitu zingine unaambia mapema.
True.
Unaambiwa test at least 3 times. Utupatie the same results.
Kwanza test 3 times.
Yeah.
Yeah.
Ndio watu wasifanye vitu na already ulireact na ile result ya kwanza.
You get what I mean?
But ni mzuri watu wajue. You know, also budgets pia zitapunguka.
Yeah, I know.
Unaweza kuwa
No, Jemo, let me ask you a real question though. Let's say you get one of these tests done. Unfortunately, fortunately, this child is not yours. You've raised this child for whatever duration that you have.
Uliwekelea?
Aya, umepata si wako. You'd really snatch this benefit away from this child?
Which benefits?
No.
Like being a father, being their father, no, I wouldn't even say figure, because you actually have been the father.
No. What I will, but let me tell you, you see that situation, eh? You know, you must think about these things as a rational man.
Mm-hmm.
I will continue being a friend of that child.
Friend.
Listen, there's a reason why I'm saying I will continue being a friend of that child. Because first of all, there's a realization that this is not my child.
Mm-hmm.
Don't play with that realization, by the way.
Yeah.
Si kitu kidogo.
Yeah.
So for you to continue supporting this child, you must have developed some friendship with this child.
True.
That's why I'm saying I will keep supporting that child as a friend. Why I'm saying that is because probably we will not continue staying as a family like the way we were
Mm.
We were
staying.
Yeah, things are about to change.
staying.
You understand what I'm saying?
Yeah.
Si mambo itabadilika.
Yeah.
So labda kuna mtu watu watatoka, mambo itabadilika kidogo, watu wanaonana wakati mwingine si venye walikuwa wanaonana kila wakati.
Mm. Yeah. Yeah.
Probably. So you know you must think for you to be able to support that is because that kid was your friend in the first place.
Yeah. Yeah. True.
Alikuwa mtoto wako, but pia was your friend.
Mm.
But you see, it's a difficult decision for so many people
Yeah.
Yeah.
because when you start now narrowing down from where the betrayal started.
Emotions. Mm.
Ndio maana tunahitaji ka insurance.
Oh my God, Cliff, you come up with the weirdest solutions.
Yeah.
Unalipia mtoto
Insurance.
By the way, unalipa
What?
ile siku utajua si wako.
ka premium.
Upigwe damages.
Unapigwa maziwa hivi.
Na bado muendelee kukuwa marafiki.
Listen, you guys are mad.
Ile kitu utakuwa na noma nayo ni time.
Yeah.
But nayo pesa kidogo pia it will pamper you.
Unaweza anzisha mtoto mwingine mahali.
Heri ufute ba.
You can start another baby somewhere.
You guys are fools.
Haujachoka.
You already have resources to start the new one.
Yeah.
True.
Juu saa pia nayo ukipata watoto kadhaa si wako, unajua sasa utakufa moyo. Hata huwezi taka hii mambo tena.
Ukweli.
Hata unarudi ocha unakaa peke yako.
Kwa nini urudi?
Unakaa kama zile buffalo peke yake.
Buffalo gani?
Uja kwa game park. Unaonangi, I think, have you ever listened to those tour guides? And then sometimes you think like, wewe mzee nika unatubeba ufala, lakini anaambia, you see this buffalo?
The buffalo.
Sijui inaitwa what what. Sema hii sasa imefukuzwa na hizo zingine.
After an atrocious war with fellow buffaloes.
Yes.
Wale wanajio.
Yeah. I like watching that Geo sometimes. In some states.
Too extra.
Yeah.
Mate.
The sly snake slithering slowly to its prey.
Mate Kifaru. Kifaru.
The only rhino in Nairobi, Kenya.
Yeah. In a group of 6.
With
It's actually blind. Wanaongeza finyo.
a twisted leg.
Kifaru. Kifaru is on heat. He wants to mate. Kichwa
Nah, you guys are dumbass. For real. Yes, what were we even talking about? Yeah.
Before Kifaru.
Tulikuwa tunaambia serikali zikikuja zikuwe kwa kila chemist,
Before Kifaru.
I think it's important.
kila mtaa nini.
For harmony.
Bora kusikuwe na imbo.
For harmony.
But now that's my issue.
Kusikuwe na counterfeit.
The backstreet lazima zitokee.
That's when
Ziharibu
That's a fact.
you need to have like 3.
na zikuwe crafted. Unaweza ambia chezea huyu jamaa kabisa aone ni kaki.
Backstreet lazima.
You know the corruption in this nation, bwana.
Wild.
Our president is trying very hard to fight it.
Very innovative. Hey, we innovations wacha tu.
Lakini
Unadungiwa kako.
unadungiwa yako na inakuja
Blanda, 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 blanda.
Custom made. Don't play.
Lakini kama mtu bado unaona kana kung'am design, kanaweza kupika. Amupatani.
Amrelate.
Hata unajua yeye anaweza feel pia. You know them, they know. I think there's some I was reading in some nini, the kid can know.
Unakambia vijikiji katui kamebonda. Unakucheki hivi. Shanga huyu jamani nini?
Mwambia go back to your case.
No! But I feel like it happens. The kids are just like that.
Who this?
Kids.
Mamu ni nani?
Mimi ni sehemu gani juzi yeye?
Katoi kamekuwa kuwa umekaa nako kanaanza kukutishia.
Alafu labda kanajua.
Kanaanza kukuchapa. Alafu unadhani ni jokes. Kumbe mtu yeye anakuchapa na emotion.
Kumbe.
Anajaribu kukuchanua.
Sending a message.
Jaribu kukuchanua. Wewe jitoe ye mtu. Mbona una
Sikumezei.
This is facts, bro.
Yeah, so I support.
Big facts.
Let it be accept. I think currently iko kama 20,000 eh?
Cash.
Yeah. Kuna labs ambazo zinafanya hizo matest. Ni ngirimbao. Unajipanga, unajua ukweli, ndio unaendelea.
Naweza taka tu kuona huyu jamaa upeana hizo results.
Sisi zinakuanga they normally na they're printed.
Ama unatumiwa kwa mail.
Huwezi ambiwa na mdomo, unaweza anguka.
Ama unatumiwa kwa email.
No, it's printed.
Unaambiwa.
You, sir, Clifton, the Cliff.
Msinipe story mingi, nitafuta yes or no.
After hakunanga yes or no.
Ama inaandikangwa aje?
After the Rosa
It's either 99%.
Yeah, 99.9, yeah.
Oh, ni percentage unaangalia.
99.9%. Ikikuja 90 ni mtu wenyu amekupigia.
Easy.
Yeah. If it's like 70, 60.
Mtu ya karibu.
I didn't know that.
Yeah. It's your relative who is na muda brother yako ndio alikula bibi yako ama yeah.
Yeah. Ama kuzo.
Yo.
Yeah. Yeah. Actually hiyo ingine inafaa isionyeshe kitu yoyote.
Ndio ingine unaona kadash.
Yes, lakini sasa ikionyesha hizi na hizi unajua kuna mtu wako wa
There is something.
Kuna jambo.
karibu.
Kuna kitu leo.
Yeah, so but they are all, but if you hear about cases in this city, kuna wase wengi sana.
It's crazy.
Yeah. Mtu unapata alikuwa analipa zile ma insurance, zile ma educational policy.
Na uwezi itoa.
Anakatoa mshande sijui kama ni fulani.
Hatunaongea tu ule jamaa alikuwa ananipisha hiyo do. Namwambia hapa nika comprehensive. Sasa hii maziwa wewe uko unanitumi inaingianga hii date.
Ungenitumia.
Wewe unajua kule itakatwa.
Yeah.
Ikikatwa wewe weka.
Alafu tume.
So kuna wase wengi sana hata wamejua ni very late stages hizo zenye unauliza.
Yeah.
Na msee mpaka na make decision hata ataambia hata huo mtu huyo.
True.
But at least amejua. But saa inajua ina
Ni kama mtoi kama ni wa roho tunaambiwa.
That's true.
Hata Jose aliambiwa.
At least he was told it's
Ini
In advance.
geography. Yeah.
itakuja tu.
True.
Yeah. Na aka maintain.
Wacha come tumcheki.
Na akiulizwa hiyo story anasema hiyo tusiongee hiyo mambo.
Hiyo ni mambo ya familia. Hiyo ni mambo ya familia. Na siamosi eti somo. Siamosi eti somo. Yaani mambo ya nyumbani
Siamo
siamosi eti somo.
sieti somo. Okay.
Yaani maneno ya nyumbani ya nyumbani si ya kushinda.
Si ya kushinda ikitangazo huko nje.
Ukitangaza. Got you.
Jiwekee.
Huyu jamaa tu akuwe tu DJ. Cliff angekuwa MC mahali watu wanaweza ongea nao na venye anataka, ama anaenda anazima kamero.
Kwa nini tena?
I swear.
Anaizima.
I swear.
Kwa nini tena?
Yo, DJ Travis, Maria Maria Jemu ule mzee. Si ndio?
Kabisa man.
Uzuri Cliff ukimwambia ule asiongee, hautaongea wewe,
Anafuata maagizo.
Na unaweza ongea udhani watu unasikiza watu lakini hakuna mtu anakusikia.
But that's disturbing.
Ni unaweka audience na queue kidogo alafu na kuita sasa uende uongee. Senye tu umepewa mic umegonga gonga hivi. Na peana maji sasa. Watu wanaanza kutumia maji. Unasema tusikizane tusikizane ni
We nipatie kuna
nakwambia hii time imeisha, wacha uongee.
I should actually try that.
kabla ukienda asha kugonga gonga hapa na nyuma.
Wacha mkubwa ongee kwanza.
Wacha
Masaa ndio haiko.
Acha tupeane vote of thanks.
leo hatuongei mambo mingi.
Umeongea, wale wamesikia, wamesikia.
Ni hivo.
You must have a way in any meeting, however small it is, fools must be contained because their opinions might make the meeting probably to degenerate to something else, to start addressing non-issues and all those things.
True. True.
Because a fool's presence is always there.
Yeah.
Hey.
Yeah. In a big way.
Fully.
Yeah, they are well represented.
Fully.
They are very well represented everywhere, across families, across friendships, across companies, across every sector.
Every shape and form. True.
Na lazima akuwe accommodated.
Yeah. They're always represented.
It's fair.
But how do you accommodate a fool? Unajua ni ngumu sana.
Huh?
Ni kama kufungia nini, kufungia yangu kwa cage. Ni kama kufungia yeah.
An animal on heat.
Uifungie kwa cage na inataka kutoa hiyo mambo yake. It might hurt you.
No, I think fools that you should accommodate probably which blood fools, which I will say you are connected to them by blood.
Kuna.
But hawa ni wenye unasema hata kuende aje huyu ni wetu.
Not tolerate. Which word did you say? Accommodate.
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 I never say tolerate.
Okay.
I said accommodate.
Accommodate for sure.
Yeah, because they will not cease being your blood person.
You're a bit optionless. True.
But you will ignore their foolishness by all means.
Yeah.
All I'm telling you.
Yeah. Of course.
You will hautaspiliwa. No pussy.
No.
You have to.
You must protect yourself.
You have to.
Yeah.
Unakumbuka tu venye corona ilikuja, wale watu walikuwa wanapiga zile ile inakaa miwani lakini ni inakaa iko na kioo ya helmet.
Windshield.
Kubwa hivi. Kuna watu walikuwa wanapiga hiyo alafu na mask.
Yeah.
So huyu jamaa yani
Yani, stay, keep the nonsense away.
hakuna kitu.
You have no way.
Hakuna hata kitu, hata kidogo.
Hata kidogo inaweza kumkaribia. Yeah, no, you must put for them.
Yeah.
It's true though.
A gate for fools is very necessary.
A gate.
Gate F.
Yes. Wanaingia gate fulani, waiting room kidogo, you admit them one by one.
Yeah. True. Why admit them? You chase them. You keep them waiting and they leave.
Hmm? No. You know, sometimes you will meet them either coincidentally or things that you cannot avoid. Yeah, so you know, lazima una balance.
That's true. Yeah.
Kuna wenye unaweza ongelesha.
Lakini it prepares you so that even you are going for a function somewhere, you already know you are meeting a couple of fools somewhere.
Okay, true.
So you know how to behave, nini wakikuja, you know when to stop them, you know when to just allow them continue imbimbing or saying whatever they are saying.
Yeah.
But you always know where you can stop them.
Yeah. And once in a while you do a party for them.
Yeah.
Yeah.
Ambia leo ni siku yenyu. Na msiharibu.
Yeah. Mm-mm.
Why would you want to do that?
No, kama ni wale huwezi wachana nao,
No, you
Mm-hmm.
one day throw a party for them.
Well,
Yeah, for them to feel important.
no, they are part of your life.
Yeah. Si ndio maana kuna Fool's Day.
Lakini
If Fool's Day lazima tukule mbuzi ya Fool's Day.
it's not literally.
by the way, ilikuwa inafaa kuwa hiyo. By the way, that's the day I'll be celebrating my fools with a lot of money.
Ah, come on.
Actually, nitaweka budget ya Fools Day.
You have found a new purpose.
Yeah, hiyo siku sitakuwa na waste na pranks za ujinga, ni kuwaweka M-Pesa.
Really?
Wewe ukiona M-Pesa yangu hiyo siku
Keep being a fool.
Ujue wewe ni
zidi tu zidi.
that's it.
Keep being foolish.
Yeah. Or change your I will remember you again next year, same time.
Kama huja change.
Yeah. Hmm? Yeah. Have you ever been in a meeting with a fool?
Yeah.
How did you recall? Tell me how you have a way of identifying.
Literally, I don't think I wouldn't say I know how to identify, but first I'll just sit and listen. I know how you speak, the things you say, and suddenly, unaona venye ukifungua mwavuli, the venye you
Mm.
What if I was the fool?
literally there's like an umbrella that just pops in my head and covers my brain. So everything, yeah, inanyesha tu juu.
You know, yeah.
Labda I was the fool in the meeting.
Yeah.
Hmm?
Labda I was the fool in the meeting.
Which meeting?
The one that I did with a fool in the midst. Labda sasa wewe ndio fala hapo.
Huh?
Siget.
Even me, I'm not getting. What are you saying?
Unajiita mkutano ama unaenda mkutano na wewe ni fala. Sasa hapo uko kwa meeting with yourself and you're already a fool. Fools also hold their own meetings.
I wish tungekuwa tu na nyahu nyahu tukupige tu nyaunyo.
No, Cliff.
No, ukiwa mjinga alafu
No, Cliff, you know what Cliff is saying? Let me simplify and say it in layman's anasema, Si sahii unajiitaka kamkutano.
Yeah, please, juicy get.
So una imagine mtu ni mjinga alafu ajiite kamkutano.
There's already a fool in the meeting.
Okay.
Yeah.
I get your drift. That was a good one.
Yeah. Ni unajua huyu mzee namjua, mara ingine maneno atoi vile inafaa kutoka, lakini I can understand what he means.
I get your drift. Inakata. What he's saying, the point has been delivered home.
Yes, and it's a very good point.
So being in a meeting with a fool ni lazima ukae rada.
Yeah, Uje, who is the fool?
Lazima ukae rada.
Ama mkutano iharibike.
Identify the fool first.
And you must go to the meeting knowing that you are dealing with a fool.
True.
So that utakuwa umemanage emotions zako.
Emotions zako. Fuck.
Niliwacha kwanza aongee.
Yeah.
Nikamsikia, nikaona acha nikuache.
And sometimes a fool can speak and your response has to be just yes.
For a nod.
Ukisema no kunaweza kuwa na noma.
And then no, uamue kurevisit wakati mwingine. Depending also with the emotions that they have brought the story with.
Oh. Currently. At that moment.
Yeah. Unajua mtu anaweza kuletea story ya ujinga, lakini ile emotions ameileta nayo. And maybe you lack a proper way of straightening them, because me, I like straightening. I also like being straightened. Yaani kama kitu ni ujinga nakwambia immediately, hiyo whatever your idea is very foolish.
Hiyo ni ujinga.
Si wewe, ni idea yako.
Just before tupigane.
Is the idea. So see, unaona hiyo ni language ya
Sijakuita mjinga. Si wewe.
Yeah.
kucommunicate.
Yeah.
If you say that in another language, kuna kitu unaweza sema tena ikuwe mambo ingine.
Yeah, ikwe vita. Yeah.
Asemange ulimuita mjinga na ukasema hatumiangi akili.
And a fool is very quick to
React.
Yes.
Yeah. So unamwambia no, the idea is
Yes.
sisemi uko na shida.
yeah. Na unamwambia and everyone is creative in their own ways.
Watu
In your own way.
Yeah.
werevu hawafanyangi hivyo.
That is so rude.
Hiyo ni matusi inakuanga deep.
That is rude. That is so rude. Kwanza ikianza na no disrespect, all the disrespect is coming your way.
But bright people don't. No, but they need to be stopped. I believe sometimes fools are the cause of very many acrimonious situations that people find themselves in. Because a fool can pull you into... If you go to a night out with your friend who is a fool, achokozane, akipigwa muachilie apigwe, na nyinyi mupigwe, ama mupigane, tena ikuwe mambo mingi. It's the fool
Yeah. Yeah.
True.
who pulled you into that mess.
Yeah.
Yeah.
Sijawaambia hivi venye tulipigwa pale toll na majamaa wa nduthi hapo.
Ukifanya nini?
One of the guys, we had gone for a chama there. So hizo mambo za chama, mmeingia hapo, mmeingia the local bar hapo toll. Sasa tukaingia local bar, alafu kulikuwa na muratina. Hizi muratina tu za, unajua hizo muratina si poa. Afadhali uchukue muratina ocha, lakini hizi za maeria hizo ni noma.
Okay.
Tukapiga ratish. Sasa tukalewa. One of the guys that we were with, the guy is very bright when he's sober.
Was a fool.
But I don't know pombe kidogo ilimfanyia nini. He started beating us. The guys that we are with, and he's a strong village guy, so hamwezi mwambia kitu. Na hamwezi mshikisha.
Anapiga mna relax.
Sasa tukaamua tuende wapi? Tuende home. Tukavuka barabara stage ile side nyingine.
Mkiwa naye bado.
Na tuko na yeye, so tunajaribu.
Anawapiga. Anawapiga.
Tunamwambia tunakuwa serious kidogo sasa. Unajua ile,
Kwani anawapiga bado mkiwa njiani?
yani it's just rough. Na mko na yeye. So jamaa tumevuka barabara, tumesimama stage. Manduthi, wasiwanduthi si wamepakwa kwa stage. So unaona venye wasiwanduthi ukaa kwa area kamoja wanabonga.
Yeah.
Wasi wamepaka kwa manduthi zao. Ule jamaa akaenda akalalia nduthi moja juu hivi. Na akajishika kichwa hivi kama amelala na akalala hapo. Wacha mwenye nduthi arudi.
Ule jamaa anawapiga. So you guys were much safer when they did that.
Yes.
Very fast.
No, when now he did that, si amelalia nduthi ya msee na amejishika. Tuko stage tunangojea mat. Na ni usiku. Mwenye nduthi akakuja.
Aya.
Na ni kama mwenye nduthi hakuwa anataka upuzi pia. Akaamsha jamaa amuke. Akaamsha jamaa ni kama aliongea vibaya. Wacha huyo jamaa atoe nyaunyo.
Ati?
Hapo kwa ile kitu inakaanga kamkebe hivi hapa kwa mudguard. Alichomoa nyaunyo hapo. Jamaa akapigwa pa. Akaamuka sasa na yeye na fujo. Wacha majamaa wengine wa nduthi sasa waone kuna jamaa anavurugwa. Kila mtu akachukua nyaunyo yake.
Ay, ay, ay.
Mimi nilifika kwa Cairo mbio ingine kaa nimetoka Kimbo. Hiyo mteremko, my friend.
Uliteremka kama
Na ni usiku. Kila mtu alikuwa mnaulizana ke wewe ulifika? Kila mtu area yake. We.
Let me ask you, wewe ulipigwa nyaunyo?
Mi nayo ilinipata. Unajua I was trying to mediate, kumbe it was not on my
Mediation was not an option.
mediation.
Kofi Annan, nenda home.
Unajua ukisikia hiyo mbio alienda, alisikia hiyo nyaunyo.
Ayo nyaunyo ilini.
Nyaunyo ukisikia unakuwa Kipchoge Keino immediate.
Activator. Activated.
Unazimia huko, yeah, you don't care.
And you don't care.
Oh God.
Lazima uende home. Immediately.
So you see a fool. That is a fool.
We were in big trouble.
Mnaweza kuwa mko na family function. One of the fools decide probably to say things that angers two or three people there. Then they also react. The whole family function is gone.
True.
Because a fool chose a family get together as his public rally to perform and say the things that
Inaishia katikati. To perform.
He's not supposed to say.
probably, yeah.
Ndio maana unasikia kuna watu ukienda nao mahali unaambia, "Hey buda, ni aje? Wewe usibonge. Tuachie jemo abonge, yeye ndio anajuana nao. We hold tu.
Unaambiwa wewe ni
Ukitaka kusema kitu
unatuambia.
ndio tuongelelewe na mtu mmoja." So unaona hapo ataelewa tunaongelelewa na mtu mmoja.
Lakini mnajua huyu mjinga hawezi akiongea mambo ime.
Fanya blunder.
Mpaka hata sasa wasee wengine inabidi wamepatia huyu jamaa aongee juu ndio sisi isemekane hakuna mtu mwingine anaongea.
Yeah.
Only one person.
Yeah. To protect ndio mjuu mkisema muongee nyinyi wote.
Ndio I feel
Na yes, asiongee. It's a problem.
atauliza kwa nini.
Yeah.
Yes, mbona hakuongea?
It's a problem. It's a big problem. Oh God.
Yeah, so yeah, even among his friends, even everywhere, even in work, nini nini, you must always, this guy is a fool. I cannot overrelate with him so much.
Associate. Yeah.
There will be an issue.
Yeah. True.
Unajua ni ukweli is identifying and with no judgment or anything.
Yeah, kweli.
Yeah.
Yeah, because there's a metric. I think we can check the definition of
Ni kujua kuishi na watu. Unajua that is one of the skills that you are not taught in class. Ujue venye watu wako uishi nao hivyo.
Full meaning.
You are looking for the meaning of a fool.
Yeah, a person who acts unwisely or imprudently. A silly person, for that matter.
Mm-hmm.
Is breaking rules foolish?
Yeah, a person who lacks judgment or sense.
Yeah.
Yeah. Sa ile una break rules, si una lack judgment.
For sure.
Eh? Na kama ile unajuanga hii kitu ni mbaya na unaendelea kufanya.
You're a fool.
Yeah.
And the fact that you've identified a fool and you're still rolling with a fool, you're the even bigger fool.
No, are you saying fools should be
Wow.
Yeah, even the Bible says.
rolling within themselves?
But birds of the same feathers flock together.
Eh, hapana.
Mm-mm.
No, eh. Where?
You that has identified a fool and you still want to walk with a fool, you're the bigger fool.
No. Where? Let me tell you something.
Mm.
For good governance and stability of a country,
Mm. Mm-hmm.
You need to keep them fools.
fools cannot be, wakikuwa peke yao kutakuwa na shida kubwa sana. There must be wise people in their midst at all times.
The Bible says a wise man does not sit in the council of...
For sanity. Yes, in the council, they will not advise you, but you can stay with them.
Are you of?
To manage them.
Make sure they do not advise you.
For every 5 fools, one wise person.
Really?
Yeah.
Ukuwe na mmoja.
Balance.
By the way, ndio uleta balance. Ni ule msee, majamaa hapana, tuacheni kuvuruga.
No.
Huyo ndio wise man.
Huyu jamaa, huyo chali huyu jamaa ni karau.
Very true.
Unanielewa? Ule mtu anasema msivuruge majamaa, tulieni.
True. Wachana nayo.
Tulieni.
Yeah.
That is the wise man in the midst.
Of fools.
Fools, because fools want war.
Yeah.
Unsustainable war.
Very true.
They have not processed the consequences of war.
Very true. True. Yeah.
Umenielewa? So lazima kukue.
Very true.
Ati sasa ati kuwe mtaa fulani ni mafala ukauko.
Balance.
Huko ni ngori.
Ninye itakuwa story.
There will be a lot of issues there.
That's true.
So that must be lazima kwa balance.
Very true.
Yeah.
Even in families there has to be balance.
Very true.
Yeah.
Very true.
Ni mambo ya Mungu.
And that's why I think kwa kila any religion center inafaa ikuwe made sure that the guy who is leading in that area is a wise, very wise person, yeah.
Is a wise person.
Because it's a congregation of many people. You see, there is a common goal of worship. So hapo foolishness kwanza inakuanga imewekwa kando kidogo. So as people worship, wanaweza ambiwa, "By the way, kitu fulani is foolish. Don't guys do it outside."
Ya juu watu ni wengi.
Mko pamoja. So ni mtu ajiangalie na ajue sifai kufanya hiyo kitu.
That's true.
Yeah, true.
True.